Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari's Boss Lady.
Okay.
Ya wameweza bwana kupata hapa kitu ambacho wameweza kukiandika Petman wa kuache kuhusiana na Esma Platnumz, na tunavyofahamu Team Zari unajua gaga muelewi yule mdada
Sawa. Hamuelewi Esma hata kidogo. Yaani hawamuelewi.
mnafiki, kwa sababu kipindi huko na Zari Diamond Esma akajikuta huko karibu na Hamisa Mobetto.
Wanaamini na Hamisa. Kwa maana yake anabadilika badilika sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye haeleweki.
Zari alipotoka wakakosana na Hamisa, akaingia Tanasha, akarudi kwa Hamisa.
Akaingia Tanasha karibu na Hamisa. Kwa maana yake ni mtu ambaye ni akikuchoka tu mwanzoni, wifi anaweza kutafuta hivi. Kwa sasa hivi wanaosema kwamba Mondi yuko na Zuchu wapo kwa Alia. Mtakubali. Yaani Diamond lazima awe na watu wawili kwa wakati mmoja. Ndio mbinu yake.
Ila kweli eti
Yaani akija huyu kuna mwingine pia ambaye yupo bado yumo yumo kwa Mondi, lakini si rasmi, kama vile anataka kutoka, kama vile yupo.
anataka kuingia, kwa sababu kipindi kile Tanasha anaingia ndo hicho hicho kipindi Hamisa akaposti picha yuko na Diamond kwenye gari, na ndo hicho kipindi pia skendo za kwamba Hamisa waga Diamond anaendaga kwa Hamisa mara moja moja, mara kaendaga akamkuta Fred Vunjabei, Fred Vunjabei akajikataa.
Yeah. Kwa watu wasema anaendaga kwa Hamisa mara moja moja, wanaenda. Kwa maana ni kama watu wana mahusiano. Kwa maana anakuwa na wawili two in one. Anatembea huko na sasa hivi ni Kazuchu na Alia. Kwa watu wasema mama twende kwa Alia. Diamond yani hivyo. Kwa hiyo ikitokea Zuchu akaachana naye, basi itakuwa ni Zuchu, Diamond atapata mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni huyo mwingine na Zuchu. Kwa hiyo Zuchu atakuwa wakina Mama Dangote, bora ka Zuchu ka Zanzibar kama tena na samaki. Ile familia ni ya moto.
Acha. Sasa Petman bwana kupitia akaunti yake Instagram tumekwisha kukuletea ujumbe, anasema kwamba mwaka mmoja bila kuonana na mwanae, anasema nakuombea kuwa uyaone baba anazidi kukupa upako wa mbali. Nakupenda sana mwanangu, nina mdogo wako hapa Petiti Junior anakukubali pia sana. So anasema mwaka mmoja hajaonana na mtoto wake na tumekwisha kukuletea huo ujumbe na ameweza pia kumjibu shabiki kwamba nishaenda ustawi wa jamii, lakini inavyoonekana sina nguvu ya kuwashinda wale watu, manake waishatawanya wako.
Okay. Okay. Kila sehemu kwamba tutakapomzuia sisi huyu, tunajua atakimbia kwenye ustawi wa jamii. Atukute tena tumeshatulia kule. Sawa sawa. Kwa hiyo kuja kumwambia kwamba huna haki.
Sasa timu zale wakaja akasema kwamba Insta judges mmeletewa kesi hapo ishughulikieni. Esma akampiga pini Petiti, hajamuona mtoto wake mwaka mmoja sasa. Sasa hivi family matters zote tunazisolve Insta tu kwa sababu familia haiwezi.
Kama umeamua kuleta Instagram basi acha tu tutoe tamko. Mnasemaje wana Insta?
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kweli Insta, kwa sababu kwamba mafumbo na majungu vinachangia, wanasahau kama wana watoto pamoja. Kwa sababu kwamba sijui shida ni nini, mwaka bila kumuona mtoto wako kweli, alafu umetulia.
Bila kupambana.
Kwa sababu kwamba maskini da, this is not fair at all, no matter what situation. Kwa sababu kwamba Petiti wa kuache unazingua sana. Mwanaume gani unalalamika mitandaoni? Mambo ya kifamilia unaonyesha udhaifu sana. Yaani wanaume mnaoishi Dar es Salaam sijui mna madudu gani ise. Hamuendeshi mambo yenu kiume, mnashikwa sana kwamba mmeshikwa nini sijui haswa. Jamani, njoni mikoani.
Muone wanaishije. Lakini sasa ungefanyeje?
Kwa hiyo ingekuwa mkoani sasa ukipigwa pini kumwona mtoto wako na familia ya kitajiri
Sasa nafanyeje? Tena mikoani tena unajua watu wanaamini kwanza da kidogo mambo wajanja wengi afu
wajanja, unakuta mtu ametumia akili, yuko vizuri.
yeah.
Hasa huku ukiambia tu wewe sikiliza, takupiga bunduki.
Unajua unakimbia.
Unakimbia.
Unajua da hata watu wa da hata maskari yani wanachukua tu poa tu ni wana, ni kama watu washikaji, yani sio kwamba ni tofauti na kijijini au mikoani kule askari ametoa hivi watu wanapoteana.
Lakini mkoani
Lakini mtu anasema vipi askari nini unatafuta nini? Kwa hiyo askari watu wa da wanajiamini, anaamini kwamba askari mbona anajiamini au ana jeshi. Yani askari mwenyewe anakuwa na jeshi. Umeona kumbe tu ni ile elimu duni anakuambia mjini kitambo sana sisi. Kwa maana yake wewe unasema mikoani.
kama yule kakake Mwijaku anasema hauwezi ukanifanya kitu. Kaka mdogo wangu Mwijaku
Mimi kake na Mwijaku.
ameitwa mahakamani, njoo
Ni kufanya nini? Mimi unajua nani?
waambie.
Mimi ni kakake na Mwijaku. Sasa jiulize, mtu anajua, yani mtu anabishia mahakama anaambia mimi ni kakake na Mwijaku. Mwijaku ni nani katika nchi hii?
Kwa mtu wa daa tayari amesha spoil mpaka ndugu zake kwamba mimi mjini huku wananijua.
Mimi wananijua. Huyu Mheshimiwa Rais aliniambia kwamba pongezi kwa Mwijaku, mimi ndo kakake yule ambaye alipewa mdogo wangu ambaye alipewa pongezi na rais. Sasa mimi unafikiri ni nani?
Hapa mwingine akaja akasema kwamba I say oh my god, ngachokaga mie chai, kila mtu anatafuta kiki kwa mwanawe. Next week itakuwa ni baba Barikis.
Na baba yake nani?
Baba Barikis.
Isiaka.
Nimefungiwa. Siendi kumuona Queen Darleen aliruhusu.
Aniruhusu. Nani anaweza kaje?
Ai, lakini ikisemekana hivyo vipi?
Aya basi kwa ile familia itakuwa na jambo lao jambo. Bwana akaja akasema kwamba nimeenda lakini nimeambiwa kwamba sina sauti.
Nimeenda ustawi wa jamii.
Sina sauti ya kusikia, sio wala watu wana nini. Kwa maana yake Petit anaamini kwamba washikaji ndio ile kauli na kujumsha kauli ya kwamba walimwambia kwamba unajua dadako anapoolewa na mtu mwenye pesa kidogo unakuwa na, au sio ndugu zangu? Asema jamaa kwa maana yake ameniweza hadi serikalini. Hadi kuchukua mtoto wa mshindikana.
Mwingine anasema kwamba huyu naye si alikuwa busy huo mwaka akituonesha bibi yake mpya, huku akipiga Esma vijembe, leo anamtoka mtoto. Kwa sababu kwamba ndo nashangaa vijembe kila mara sasa hivi analia. Kwa sababu kwamba mshua anasema kwamba I'm sure alishawahi kuonana na mama yani Esma privately kwa swala la mtoto wao, lakini still hawakuelewana.
Okay.
Kuna mahala panaitwa Children's Court,
Mahakama ya watoto.
mahakama ya watoto. Kwa sababu kwamba this man anataka a trend tu, hana jipya. Anasema ni mtu gani ambaye ana pretend kuwa mzuri lakini ni nyoka mkubwa sana. Alituonesha bibi yake mpya akimrushia Esma vijembe, but yeye ndiye Steve mjinga, anataka kutuonesha anaonewa kwenda zake huko. Okay. Kwamba kipindi anaoa labda alitupa vijembe, kipindi ana mwanamke yule alitupa, sema vile vijembe vijembe vile, nimetulia mtoto mbichi,
Alikuwa anarusha vile, alikuwa anarusha kama wale mtoto mbichi. Na maana kwamba tulia sasa hapo, usije kurudi tena kula, akasema siwezi, never ever.
siwezi.
Sasa Esma akawa anazicheki tu. Kwa what? Never what? Never ever. Siwezi kurudi kwenye ile familia tena. Anamwambia dadangu.
Hata kabla hajaoa unajua.
Alikuwa ameshaanza kurusha vijembe. Walipomwambia angalia wanakutukana, wanakuambia ni maskini. Kwa akawa anasikiza nyimbo za Alikiba, anaambia si nini, siwezi kusikiza nyimbo za matajiri mimi. Kwa hiyo Esma na Shinalo tu. Kwa sababu unajua Petit na Mama Dangote ilikuwa ni hivi, walikuwa wanapatana sana.
Lakini sasa hivi
Mbali mbali kuta Mama Dangote ndio ukikanyaga hapa na kusukumia kesi ya milioni 600 tuone kama mtatoka. Kufunga mimi yani. Ogopa sana mtu akwambia atakufunga mimi kwa njia yoyote. Ogopa sana.